Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia Shuhuda za Kweli. Nikusihi ushare jumbe hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo naendelea na ushuhuda kutoka kwa Robert Kenzo Atsushi, Aprili 14, 2018. Nilikuwa nyumbani nikitafakari neno na nilikuwa nimemaliza kuomba. Bwana Yesu alisema, andika mafunuo mapya nitakayokuambia. Bwana Yesu alinyonyesha wachawi wakifanya uchawi kwa Wakristo wa makanisa yote ya mjini. Miujiza ya wachawi iliwapata Wakristo waasi. Wakristo waliopatwa na mashambulio haya, mikono yao ilikuwa katika minyororo. Bwana Yesu alisema, hawa ni watumwa wa Shetani. Hawa wote ni watumwa wa dhambi zao wenyewe na wakawa wafungwa wa Shetani. Makanisa haya ambayo yalishambuliwa na wachawi hayakuwa tayari kiroho kukabiliana na nguvu za uovu. Mwonekano wa wachawi umetoweka. Nilichokiona katika maono ni makanisa yaliyofedheheshwa na kushindwa na dhambi. Ibilisi hawaheshimu walimu na madaktari wa theolojia, lakini anaogopa wale wanaofanya mapenzi ya Mungu na ambao huchunguza mioyo yao yote. Bwana Yesu hajali kuhusu ofisi za kanisa na mabango ya kanisa. Hili si jambo la maana mbele za Mungu. Lilo muhimu kwake ni maisha yaliyotengwa na dunia. Si msimamo wako utakaokufanya kuwa Mkristo wa kweli. Kuwa mtu wa Mungu ni kuishi maisha ya dhati, matakatifu na mwenendo mzuri mbele za Mungu. Nilikuwa katika nchi ya Guatemala na nilienda kushiriki katika siku ya kwanza ya kampeni. Mkristo mchanga kutoka kanisa la Baptist alikuja kunitembelea. Nilisimama juu ya mimbari iliyoketi na nikaona maono ya shimo refu karibu na kijana huyo. Niliomba kwa Bwana Yesu na kusema, hii inamaanisha nini? Bwana Yesu alisema, pepo muuaji atamshika mtu huyu usiku wa leo ili kuvuna uzima wa kijana huyo. Yuko katika dhambi na akifa leo atakwenda kuzimu. Nimeita utakatifu, kama angeisikia sauti yangu, jambo hili lisingetokea, maana mapepo yasingekuwa na nguvu dhidi yake. Nilipoacha maisha ya Sauli mikononi mwa Daudi, leo maisha ya kijana huyu yapo mikononi mwake. Sitaichukua damu yake mkononi mwake. Niseme tu kwamba atakufa asiposimama mbele yangu, kwa sababu leo atakufa, na akiukubali ufunuo huu kwa kutubu dhambi zake ataokoka, lakini akiufanya mgumu moyo wake atashuka kuzimu. Bwana Yesu aliponiambia haya, nilileta ufunuo huu kwa kanisa. Yule kijana hakuinua mkono na nilimnyoshea kidole. Nikasema, pepo, najua hutaki kumwacha ainue mkono wake na hutamruhusu aje hapa. Nataka kujua wewe ni nani. Pepo lilionyesha na kupiga kelele kwa kukata tamaa, likienda mbele ya madhabahu nilikokuwa nikihubiri. Nikasema, jina lako nani? Akajibu, najiita Kosa. Namfanya mtu afikiri kwamba anatembea katika utakatifu bila kuwa anatembea katika utakatifu. Yeye ni wangu, roho hii ni yangu, ninaishi ndani yake. Nilijibu, lakini yeye huwa ni mwinjilisti na anatembea katika vikundi vikundi vya injili majumbani. Pepo alicheka na kusema, vikundi? Wanafanya vikundi vya seli zangu. Nikasema, hiyo inawezekanaje? Pepo akajibu, hizo seli za majumbani za injilisti wanazofanya katika maisha ya mtu hazimbadilishi mtu hata kidogo. Ni mikutano ya bure isiyo na madhara. Wanahubiri injili dhaifu na yenye mawaa ambayo haitaokoa roho kamwe. Hutumia katika kutengeneza seli 1000 ikiwa hawafundishi watu kuacha dhambi zao. Viongozi wao ni wangu na wameunganishwa na ulimwengu. Wanakwenda kwenye sinema kutazama picha zangu. Wanapenda sinema kwenye runinga yangu, wanacheza mpira wa miguu, wanasikiliza nyimbo zetu. Je, wanawezaje kuokoa roho nyingine ikiwa wao roho zao zipo kwetu? Seli zangu huongezeka kwa idadi ya watu, lakini hawaachi dhambi. Hawafundishi kuacha ulimwengu.
Wachungaji wanataka tu seli ziongezeke ili kupata zaka na matoleo zaidi. Nikasema, unajuaje pepo wa udanganyifu? Akajibu, ninaweka tamaa ya pesa mioyoni mwao. Hawataki kupoteza roho au sadaka zao. Kwa hiyo hawatahubiri kamwe dhidi ya dhambi. Hawa ni wetu, wachungaji hawa wote wasiomcha Mungu na makanisa yao. Hebu tuwapeleke kila mtu motoni. Kuna wengi wao huko chini na wanapiga kelele kwa uchungu sasa hivi. Wanasikitika kwamba hawakuhubiri kweli. Kama wengi wangekuwa na ujasiri wa kuhubiri, hawangekuwa kuzimu. Bwana Yesu hajali kanisa lililojaa watu ambao hawahubiriwi dhidi ya dhambi. Kilicho muhimu kwa Bwana Yesu ni kanisa takatifu. Wewe ni mjanja. Hutaki kuweka wokovu wako hatarini kwa sababu ya kundi. Hutaki kuwajibika kwa damu ya kila nafsi kwa kukosa kuihubiri kweli. Wewe ni mlinzi unayehubiri ukweli ili kuliondoa kanisa lako. Unapendelea watu wachache wafuate ukweli kuliko idadi kubwa isiyofuata ukweli. Siku hiyo kuu atachukua jukumu kwa kundi dogo lililoamua kuishi Injili. Unakusanya tu wale ambao wako tayari kuondoka ulimwenguni. Ninawachukia kwa nguvu zote kwa sababu ya mahubiri haya Injili ya kweli. Umati wa watu utaokolewa kupitia wewe na thawabu yako itakuwa kubwa. Nikasema, nenda zako kampeleke yule pepo muuaji aliye ndani ya mtu ambaye atamuua kijana huyo. Ibilisi alimwacha kijana huyo na kudhihirisha pepo mwingine. Alikasirika kwa sababu mpango wake wa kifo ulifunuliwa. Nikasema, jina lako nani? Alisema, najiita Mochwari. Mimi ni mvunaji katika huduma ya kuzimu. Ninapenda kuchukua maisha na kuona miili ikioza. Nikasema, toka kwenye mwili huo. Sitaweka mikono yangu juu ya kinywa chake. Ninakupa amri tu. Nina mamlaka ya mbinguni niliyopewa na Mungu na ni lazima utatii. Yule pepo alimwacha kijana huyu na akawa huru. Nikasema, kijana, mgeukie Bwana Yesu na uache kuwa na makao ya shetani. Kijana akajibu, nilibadili dini miaka 5 iliyopita. Si lazima nirudie tena. Nikamjibu, kijana wangu, ungekuwa umeokoka usingekuwa makazi ya mapepo. Ulikuwa mshiriki miaka 5 iliyopita, ndipo ulipoamua kuwa sehemu ya kanisa la kipofu, mfu na asiye na elimu. Hukujua kuwa una pepo. Akajibu, hapana, siku zote walisema kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Hata nilipokea unabii kwamba ninampendeza Mungu. Sikuwahi kumtukana mtu yeyote kanisani, kwani naona haya kufanya hivyo. Pepo huyu angepokea thawabu ikiwa angeweza kutunza kujificha hadi kifo chako. Lakini ulipoingia hapa, hakuweza kustahimili moto wa Roho Mtakatifu na akaanza kupiga mayowe. Alilazimika kujidhihirisha kwa sababu giza linapogusa nuru haliwezi kujificha mipango yake ya gizani, kwa kuwa nuru huangazia giza. Nikasema, sasa umeokoka kweli. Miaka 5 iliyopita uongofu wako ulikuwa uongo na injili uliyojifunza ni mchezo wa kuigiza. Leo ndiyo siku iliyokutana na Mungu wako. Kutanika pamoja nami, njoo uwe sehemu ya jeshi la Bwana Yesu. Nitakufundisha kwa ujasiri na hutaogopa kuhubiri kweli. Nitakufundisha injili ya utakatifu na sahau yote uliyojifunza miaka 5 iliyopita. Mafundisho haya ni barua na mafundisho tu ya wanadamu wasio na Roho Mtakatifu. Utajifunza tena kila kitu. Kijana huyu aliomba kukutana nami na nikakubali awe mwanachama mpya. Ibada ikaisha na nikarudi hotelini na mtaani nikawaona wavulana wawili wakishikana mikono mithili ya wanandoa wa kawaida. Nilipofika nyumbani niliomba kwa Bwana kwa ajili ya ufunuo wa kile nilichokuwa nimekiona. Nilipata maono ya vivuli kadhaa vikitoka duniani na vilipanda juu duniani. Vivuli viliongezeka katika miji. Nikamuuliza Bwana, ni nini maana ya maono haya? Bwana alisema, vivuli hivi unavyoviona ni pepo wa Sodoma. Vinazidi kuongezeka duniani. Lengo lao ni kuigeuza dunia yote kuwa Sodoma na Gomora. Mashetani hawa walieneza upotovu wote Na kuzua ubaguzi wa kijinsia uliojaa machukizo. Pornografia zote ndani ya sinema ndiyo mpango wao kueneza ulawiti. Mtumishi wangu, nyakati ngumu zinakuja na kila kitu kitakuwa kibaya kwa wachungaji. Itabidi wapambane na hawa mizimu na kufichua mipango yao. Tazama, ni wachache wanaofanya vita dhidi ya hawa mizimu. Wachungaji wengi watakubali kulawiti na hawatajua la kufanya. Washiriki wengi wa kanisa waliokata tamaa watapigwa na roho hizi na kuwa wa kike. Watavaa mavazi ya kubana na watakuwa na tamaa za jinsia moja. Siku ya pili ya kampeni ya kanisa nilienda, na baada ya kuhubiri, Pentekoste ilitokea kanisani. Watu wengi walinena kwa lugha ngeni na kutoa unabii. Wengi walifanya upya. Mashetani walichukua fursa ya wakati huu wa ajabu na walitumia watu kuiga wale waliotumiwa. Kundi halikuwa langu, na sasa changamoto kubwa ni kuwafichua hawa mapepo ambao pia walitabiri. Sikujua kundi wala maisha yao, lakini Bwana Yesu alinifanya nione maisha yao kupitia maono. Niliwaona wale waliokuwa na nuru na wale ambao hawana. Niliona ndugu ambao hawakuwa na taa wakitabiri na kunena kwa lugha. Niliweka mikono yangu juu yao na mapepo yakadhihirika, na Roho Mtakatifu alinipa ufunuo wa kina juu ya mapepo haya. Wale Wakristo walionekana kuwa wamepokea upya walikuwa wametawaliwa na mapepo. Wakristo hawa walikuwa na mawazo ya kujiua. Ufunuo wa kina niliopokea ulikuwa aina tano za kujiua. Kwa mtazamo wa kwanza, niliona kwamba kamba yenye upinde ambao mmoja wao atajinyonga. Nilitazama mara ya pili na nikaona gari likigonga ukuta. Dereva angeingiza gari lake ukutani na kusababisha kifo chake. Katika mtazamo wa tatu niliona gorofa, na Bwana Yesu akaniambia kwamba mtu fulani angeruka kutoka gorofa ya nne. Kwa mtazamo wa nne niliona katoni nyingi za dawa ambazo mtu angekunywa ili kujiua. Na mara ya tano niliona sanduku la sumu ya panya ambalo mtu angechukua. Bwana Yesu aliniambia, Wakristo hawa hawajavaa silaha zangu na wamepigwa na mishale ya shetani na wangejiua. Niliomba na kuwafukuza mapepo hayo. Unyongofu wao ulitoweka kwa utukufu wa Mungu. Mkristo wa Kiadventista ambaye hakuamini katika lugha alitilia shaka upya huyo. Nilimuita aombe pamoja nami na nikamwekea mkono nikasema, Roho Mtakatifu naomba umwingie. Alianza kunena kwa lugha na upako uliokuwa mkali sana hata akachukuliwa. Upako ulilivamia kanisa sana. Hakuamini katika unyakuo na alirudi akisema kila kitu alichokiona kuzimu. Aliacha uzushi wa kanisa lake ili kuingia katika injili ya kweli. Nilifika nyumbani na kusali alfajiri. Nikaona dirisha langu likifunguliwa angani na mvua ya moto ikaanza kunyesha. Nikiona wasiwasi, nilidhani ni hukumu ya Mungu. Roho Mtakatifu alisema kwamba utakuwa ufunuo wa mwisho kwa watu watakatifu. Ni wale tu waendao katika utakatifu ndio watakaopokea hili. Wale wanaotembea katika dhambi na kujiona kuwa Wakristo hawatapata upya huu kama hawajawekwa huru kutoka kwao. Roho Mtakatifu atagusa mioyo yao na kuwaongoza kwenye toba ikiwa watakubali. Pia niliona mto mkubwa wa maji safi ya kioo. Wengine waliingia na walikuwa mwanzo, wengine bado hawakuingia kwenye mto ule, na watu wachache walikuwa tayari katikati ya mto ule. Wale ambao tayari walikuwa katikati ya mto na maji walifunika kifua, na wengine walikuwa tayari wamefunika kichwa chake. Bwana Yesu alisema, wengine wako karibu nami na tayari wamejikita ndani ya upako wangu. Wengine bado wako mwanzoni kwa ukaribu huu, na wengine wako kwa muda mrefu kanisani na bado hawajaanza kuona ukaribu huo. Hawanijui mimi na hawajaokolewa. Nilifunga virago na kurudi nyumbani kwangu, na nilipofika nilikuwa na matatizo na kijana katika suala la uchumba. Nikasema, kuchumbiana hakuwezi kuwa kwa uasherati na ngono kabla ya ndoa. Hiyo ni dhambi. Neno linasema heri kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Vijana wengi wa Kikristo kwa kugusana huanguka katika uasherati. Uchumba kwa kiasi kikubwa unapaswa kuwa katika utakatifu. Haitakiwi kugusana, hali ambayo itakaofanya kuinua hisia za mapenzi. Kuchumbiana hakupo kwenye Biblia. Huu ni uasherati uliozushwa na Shetani. Neno sahihi ni uchumba na kisha ndoa. Hili limo katika Biblia. Kuchumbiana ni mpatanishi anayeongoza watu kwenye msisimko na ngono. Washiriki wengine waliuliza ikiwa Mkristo anafaa kuwania wadhifa wa kisiasa. Nikasema, makanisa yanawatia moyo washiriki wao kuomba kujiunga na vyama vya siasa yatamkaribisha na kumuunga mkono mpinga Kristo katika siku zijazo, pamoja na makabila, rangi na mataifa atakapopita kwa ajili ya mtawala mwema. Mashetani yaliacha kunishambulia mimi binafsi na kubadili mikakati yao. Walianza kutumia Wakristo ambao hawaishi katika utakatifu na wameunganishwa na dhambi. Pamoja na shida zote, nilipata roho zinazoishi katika ukahaba na ulevi wa pombe na tumbaku. Shuhuda za maisha yaliyobadilika huja kwangu. Sitafuti ushuhuda kama huo, lakini bado huja kwangu. Ikiwa ningejaribu kuthibitisha huduma yangu kwa huduma kama hizo, msalaba wangu ungekuwa mzito zaidi na mateso kutoka kwa wivu. Katika shida zangu napata njia kumtafuta Mungu, nikichota furaha kutoka kwa dhiki na tumaini katika shida. Sisemi matatizo yangu kwa mtu yote, ila kwa Mungu tu, wala watendakazi ambao wangeweza kunisaidia nikizungumza nao. Sikuwahi kulalamika kuhusu majaribio. Naomba katika dhiki na siingii katika kukata tamaa, nikiweka imani thabiti. Siruhusu shida kunishinda na kunifanya niache kuhubiri Injili. Nilikumbuka mwanzo huduma yangu wakati chakula kilikosekana. Sikuomba msaada kwa yoyote, ila niliomba, na Mungu alimtumia mtu kunipa kiasi kikubwa cha pesa. Sikuhitaji kuzungumzia hali yangu. Mungu ni Mungu wa riziki. Sasa jaribu langu ni mateso ya huduma yangu. Ninaishi maisha ya maombi ili nivikwe. La isingekuwa maombi, nisingebeba michubuko ya mapepo. Silaha niliyopokea kutoka mbinguni haimwachi shetani ashinde imani na subira yangu. Wakristo ambao hawaombi huanguka katika shambulio la kwanza la mapepo na hawapingi mashambulizi. Maisha yangu yamekuwa jangwa ambapo Mungu ametoa miujiza yake. Kazi isiyo kawaida ya Bwana Yesu imetokea katika maisha yangu. Matunda ya Roho Mtakatifu yamezaliwa katika maisha yangu katikati ya dhiki. Ujasiri wangu kwa Bwana Yesu unaongezeka kwa kila pambano nililoshinda. Katika vita hivi nimeimarishwa kwa imani kubwa. Bwana Yesu ameniwezesha kushinda majaribu haya. Mateso yalizidi kuniponda na kunitia hofu. Ninasimama kupinga na Mungu amenishika mkono wake. Huduma yangu iliteswa, nilidharauliwa na kuitwa kichaa. Wakristo kutoka huduma nyingine walikuwa wakiniambia niache kazi kwa sababu sikuwa na uwezo wa kiakili wa kuwa mchungaji. Watu wasiomcha Mungu waliamini katika Wakristo hao na walikataa kusikiliza uzoefu wangu. Wale wanaoniamini walikuwa wachache. Baadhi ya Wakristo wa kiroho waliamini, kwa maana Roho Mtakatifu alishuhudia ndani yao kwamba mimi ni wazimu. Nilijifunza kuishi na mateso. Nilizoea miiba ya njia hii niliyoichagua kuikanyaga. Nilikabili upinzani kwa sababu ya kumpenda Bwana Yesu. Bwana Yesu alinifunulia waamini ambao bado hawajazaliwa mara ya pili. Nimeona Wakristo wengi wenye zaidi ya miaka 20 ya kuhudhuria kanisani ambao bado hawajaokoka na wameunganishwa na ulimwengu. Hawakufikia ukomavu wa kiroho kwa sababu hawakuishi kwa utii. Nilipitia majaribu mengi baada ya jaribio langu la tano. Pepo lilitokea chumbani kwangu usiku na kusema, hakuna mtu angeniamini. Pepo huyo alinifanyia pendekezo akasema, unachagua. Ukinyamaza kila kitu kitabaki kuwa na rafiki zako. Ukizungumza yote uliyofunuliwa, utaitwa mjinga na mwongo na utateseka. Nikamjibu, nimechagua kusema kweli, na pepo huyu akatoweka. Sifa kuu ya kanisa ni kuukaribia uwepo wa Mungu kwa njia ya maombi. Kanisa haliwezi kuacha kuomba na kuacha kutaka kukaribia uso wa Mungu.
Kanisa lazima liombe kila mara kama linataka kuushinda ulimwengu na dhambi. Sala ya asubuhi ina athari zaidi kuliko sala ya usiku au mchana. Sala ya asubuhi ina nguvu kwa sababu ni sala ya sadaka. Sala ya toba kwa machozi inasikika. Sala ya ibada inayomsifu Mungu inakubaliwa. Maombi ya kupendezwa na mambo ya dunia ambayo anayajua tu kuuliza ni dhaifu na hayafiki mbinguni. Maombi yana thamani kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Shetani anajua hili na anapigana ili waliokoka wasiishi maisha ya maombi. Pepo hujaribu kuwashughulisha waliokoka na kuwavuruga kwa burudani ili wasimtafute Mungu. Maombi huhamisha ulimwengu wa kiroho kwa faida yake na kusalimisha nguvu za giza chini ya mamlaka yake. Ni kupitia sala kwamba mkono wa Mungu unasukuma kutenda kwa upendeleo wake. Wale wanaojitolea kwa maombi hushinda vita vyao. Hilo ndilo tendo ambalo Bwana Yesu anataka kutoka kwa watu wake. Kuweza kudumisha maisha ya maombi si rahisi. Juhudi ni ngumu kwa wale wanaotaka kufikia uwepo wa Mungu. Hayo ni maombi wakati mvua inaponyesha. Wao hukusanyika na mvua kubwa inanyesha, husababisha uharibifu mkubwa katika ulimwengu wa kiroho wa giza, kama vile siku 40 za mvua zilizosababisha mafuriko ambayo yaliharibu nchi. Maombi ni kama mvua ya mafuriko. Hata hivyo, athari yake ni rahisi. Ni mbaya na husababisha mabadiliko katika ulimwengu wa kimwili na hata ulimwengu wa kiroho. Maombi yana muonekano wa maneno rahisi, lakini matendo haya madogo ya moto yanapopanda mbinguni na kutengeneza maporomoko ya maji ya moto na kushuka kutoka angani na kufurika dunia. Kudumu kwa maombi ni alama yenye nguvu ya wale ambao hawakati tamaa. Maombi huondoka duniani na kuvuka ulimwengu na kupita katika ufalme wa giza ulio angani. Mvua inapoanza kunyesha haina madhara kwa mtu yote. Inapoongezeka na kuanguka, wanaanza kufurika na kupasuka na kusababisha mito kufurika jiji zima. Vivyo hivyo na maombi yanapanda mbinguni, yanapojilimbikiza katika vikombe vya dhahabu vya mbinguni, hivi karibuni huanza kufurika, na inapoanguka kutoka mbinguni, sala huonekana kama matone ya moto. Nilipata maono ya maombi yakianguka kama mvua ya moto. Mto ukijaa maji ya mvua utafurika kingo zake, inajaza jiji zima, na nguvu ya sasa inakokota magari na kusababisha uharibifu mkubwa na uharibifu wa bidhaa za nyenzo. Ni nani angewazia kwamba matone machache ya mvua yangesababisha mafuriko yenye kusababisha uharibifu mkubwa? Na kuna waumini ambao wanalalamika wanaposhtakiwa kufanya jambo kwa ajili ya Mungu. Roho Mtakatifu yupo kando ya walionewa, lakini sio manunguniko ambao yeye huwaacha. Majaribu yapo ili kuyashinda. Bila wao hakuna ushindi. Majaribu hayawezi kuwashinda washindi. Yanaondolewa katika maisha ya muamini kwa wakati ufaao. Bila wao hakuna ushindi. Watakatifu waliokombolewa wana silaha waliopewa na Mungu kushinda vita vyao. Silaha hii ni maombi, na kupitia hiyo kuta zinaanguka na vizuizi vinavunjwa. Maombi huondoa vikwazo vyote. Sala ni sawa na maji yanayolainisha mwamba, hata uwe mgumu kiasi gani, mpaka unayeyuka na kuwa mchanga. Tuko kwenye mwisho wa nyakati. Imani ya kanisa inajaribiwa ili kumkaribia Mungu katika siku hizi za mwisho. Majaribio yanaruhusiwa kuamsha watu waliolala. Hawavumilii mateso au kupinga kwa kutokuomba. Wana hasira na kufungua vinywa vyao kusema maneno ya manunguniko. Wakristo wakati huo wamedhoofishwa na mioyo yao ya kupenda vitu vya kimwili. Wanaomba baraka na wapati. Kwa sababu hii wanasema hawatafanya kazi ya Mungu isipokuwa watakapopata baraka zao. Hichi ndicho kizazi cha uhujumu ambacho Mungu amenifunulia. Bwana Yesu alitoa mbingu na hakutoza chochote. Bwana Yesu ameniambia kuhusu vita vya kiroho vya siku ya mwisho. Niliona katika ono wakati wa kuomba katika chumba changu. Jeshi la mapepo kutoka angani wamejipanga vyema katika vita. Wanajua wapi watagoma na wana malengo chini. Wanajua watu wanaoenda kuangamiza. Wako wapi madhehebu na Wakristo wanaowasumbua.
Wana malengo ya kufikia, na Bwana Yesu alinionyesha hali za makanisa jinsi zilivyo. Kanisa halijapangwa kiroho kwa ajili ya vita na lina mgawanyiko kati ya ndugu. Bwana Yesu alinionyesha kanisa la washiriki wachache walio mbali sana na mji mkubwa. Jeshi hili dogo la wanachama ni watu rahisi na wanyenyekevu. Kanisa hili limejipanga vyema na limeandaliwa kwa ajili ya vita vya kiroho. Watu waliishi kwenye mashamba na hawakufanya kazi. Walijitolea kwa kazi hiyo ndogo. Majeshi ya mapepo yana jeshi kubwa la uzoefu zaidi katika vita, na imeshinda maeneo na miji mingi. Watu wanaoshindwa waliwekwa chini ya utumwa ili kumtumikia shetani. Wale watu wanyenyekevu na rahisi walikuwa dhaifu na wachache, lakini walipopiga magoti mapepo hayo yalikimbia. Wanajeshi walikuwa na bunduki nyingi na walikuwa na nguvu kuliko watu hawa. Nguvu kuu ya watu hao ni Bwana Yesu Kristo aliyewashindia mapambano yao. Watu walikuwa wanamtegemea jenerali wa majeshi. Niliona katika maono jeshi la malaika wenye silaha za kutosha wakiwa tayari kufanya huduma za Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya kanisa. Vita vya kiroho si vya kimwili. Bwana Yesu alipitia vita hivi vya jangwani na akatumia neno katika silaha ya kumshinda shetani. Aliukataa utawala wake duniani ili kuandaa ufalme wa kiroho utakaopatikana na kuanzishwa kwa kifo chake. Askari walimpiga na Petro kumkata sikio askari. Bwana Yesu hakukubali unyanyasaji wa kimwili. Mtazamo wa Bwana Yesu ulishutumu vita vya kimwili kwa mwili vilivyotokea katika Agano la Kale. Vita si dhidi ya jirani tena, bali dhidi ya shetani na roho waovu wake. Vita ijayo dhidi ya jirani ni kushinda kwa upendo. Uchokozi wa kimwili au maneno dhidi ya binadamu hayatoki kwa Mungu. Vita hushinda kwa kutii na kuishi maandiko. Nilitembelea kanisa fulani na nikaona jambo baya sana. Hawakuhisi tena uwepo wa Mungu na walipoteza usikivu wa kiroho. Walikuwa wamekufa kiroho. Roho Mtakatifu alisema, ni bibi harusi anayependa baraka, inahuzunisha. Wengine wanakuja kanisani si kumpenda Mungu, bali kuja kutafuta mchumba na kutafuta ndoa. Nilimwona kijana mmoja aliyekuwa akizungumza wakati mfanyakazi huyo alipokuwa akihubiri, na wengine walianza kwenda bafuni na hawakuacha. Mapepo huweka hali ya kutokutulia ndani ya watu ili wasisikie neno na kuvuruga huduma kwa kuondoa uangalifu kutoka kwa neno. Bwana Yesu alisema, kanisa hili halitaki kuendana na neno na kuishi. Wanataka neno liendane na mitindo ya dhambi kwa kuleta ukumbi wa michezo, dansi na sinema kanisani. Kinachopandwa mioyoni mwa watu hawa ndio mizizi wa uongo. Nimeona mapepo yakiwaambukiza watu mapandikizi yao mabaya. Nimuuliza Bwana, hii maana yake nini? Bwana alisema, ni neno chafu na mafundisho yanayochafuliwa ndani ya kanisa. Haya yote yanayozalisha uharibifu wa kiroho. Mzizi wa uongo ulio katikati ya watu unapaswa kung'olewa, hata kama una alama ya jeraha, hufungua shimo moyoni. Uongo unapong'olewa kutoka mioyoni na kutengeneza jeraha lililosababishwa na kweli, ina maana kwamba unapata uharibifu wa dhambi kwa nguvu ya neno. Ninafunga majeraha na kuyaponya, lakini ukweli unapaswa kuhubiriwa. Wachungaji lazima wapande mbegu ya neno langu, kutunza mizizi na kuitazama ikikua na kugeuza mti mzuri wa matunda. Waambieni watu wa kanisa kwamba wawe waamini ndani ya nyumba ya sala, lakini nje ya nyumba hiyo wanafanya kama watu wasiomcha Mungu. Sitaki kanisa linaloamini kwa sura. Mtu akiendelea hivyo, maisha yake hayatawaliwi na Mungu. Roho Mtakatifu yuko mbali nao, kwa hiyo wanaanguka katika upotofu. Dhambi inapobisha hodi kwenye malango ya mioyo yao, hawafungi uovu na kuruhusu kuingia. Wanatoa nafasi kwa pepo na kuwaacha wakaribie na kuwadhibiti wao. Tamaa hizi mbaya zinachipuka mioyoni ni matokeo ya kuwa mbali nami. Mtumishi, nilitembea karibu na wale watu ambao hawakuweza kuhisi uwepo wa Mungu. Hawatambui ninapokuwa karibu. Roho wangu Mtakatifu alipita karibu na washiriki 30 Na sita tu kati yao waliweza kuhisi uwepo wake. Utakatifu huvutia utakatifu, dhambi huvutia dhambi. Watu walio katika dhambi wanaweza kuhisi uwepo wa mapepo, lakini si katika roho yangu. Dhambi huacha maisha yao ya kiroho yakiwa yamekufa. Makanisa mengi ni kama mazombi wa sinema. Mpango wa shetani ni kuacha makanisa yote kama mazombi. Shetani ameunda njia za kuwaweka mbali. Shetani ameunda njia ya kuwafanya watu kutohisi uwepo wa Mungu. Uvumbuzi wa teknolojia unaharibu ulimwengu. Teknolojia hizi za siku zijazo zinaandaliwa kuzimu na zitaletwa siku za karibuni. Zitakuja na nguvu kuu ya uharibifu wa kiroho. Bwana Yesu alinionyesha katika maono kundi la ndugu waliokuwa wakikutana kila siku kanisani, lakini hawakujua maana yake au kwa nini walikuja. Walisikiliza neno na hawakulitenda kamwe. Kamwe hawakutoa machozi kwa ajili ya dhambi zao. Kiroho walionekana kama wanasesere wa mitambo. Walifanya kazi ya Mungu bila kuonyesha hisia. Kila kitu kilikuwa kiotomatiki kama mitambo, na walifanya hivyo kwa nguvu ya mazoea na desturi, mpaka maombi yao yakawa ya kipuuzi pia. Na katika maombi yao walitenganishwa na akili zao, na walikuwa na wasiwasi juu ya mambo ya kesho. Walikuwa katika suti na tai wakionyesha walikuwa Wakristo. Mionekano yao ni udanganyifu wa uongo. Kila kitu walichokifanya kanisani hakikutoka moyoni. Walitaka vyeo na wakafanya juhudi kupata kibali cha mchungaji. Hakuna kitu kwa Mungu. Huo ndio mtazamo wa kidini ulionasa kila mtu pale. Mchungaji anapoamua nini cha kufanya katika kanisa bila kushauriana na mapenzi ya Mungu, si mwili wa Kristo tena, bali ni mfumo wa kifarisayo uliopandikizwa makanisa yanayoweka maslahi yake juu ya yale ambayo Bwana Yesu alipanga. Si mali ya bwana harusi tena. Ibada za kanisa ni za kimwili zenye sifa chafu na mahubiri yaliyorudiwa. Watu huingia wakiwa tupu na kwenda wakiwa tupu. Roho Mtakatifu hafanyi tena kazi hapo. Wanaishi wakiwa wamekufa. Kuna tofauti gani kati ya bonde la mifupa mikavu na kanisa kama hilo? Wanafanya uinjilisti na kufanya kazi ndani na nje ya kanisa, lakini matendo yao yamekufa. Bwana Yesu alisema, simama mbele yangu na uishi maisha yangu ili usife kiroho. Kuonekana kwa vyeo kunaheshimiwa katika kanisa, lakini shetani hatishi na mambo kama hayo. Yeye anayeishi amejaa uwepo wa Mungu na kufanya kile linachotaka. Hii inawaogopesha mapepo. Wale wanaotunza kuonekana wamekufa hawana roho atiaye uzima, wala hawana damu ya neema yangu inayohalalisha wokovu. Bwana Yesu alinionyesha katika maono kanisa linalojulikana sana. Sikuwaona watu ndani ya kanisa, lakini ilionekana kama zizi la kondoo, na ghafla kondoo weusi wakaingia zizini. Bwana Yesu alisema kwamba shetani anaeneza magugu yake katika makanisa, akipenyeza kondoo wake ili kusababisha mkanganyiko na kuyumbisha kanisa. Bwana Yesu alinionyesha utambulisho wa watu hawa. Wao ni Freemasons na walikuja kwa nia mbaya kuliangamiza kanisa. Niliona mbwa mwitu mkubwa aliyezunguka zizi hili. Mbwa mwitu huyu alipiga yowe na kuwa na hamu ya kuwameza wale kondoo. Nyuma ya mbwa mwitu huyo kulikuwa na kundi kubwa la mbwa wakali, ambapo mbwa mwitu walitembea mbwa waliofuata. Bwana Yesu alisema, mbwa mwitu ni shetani na anataka kuua, kuiba na kuharibu. Mbwa ni manabii wa uongo wanaosimama nyuma ya sufu na maziwa ya kondoo. Nitawainua walinzi wangu ili kulinda kanisa dhidi ya udanganyifu wa uongo. Manabii, wewe ni mmoja wa walinzi hao, lakini mimi nazidi kwenda juu na nitaendelea kuinua wengine ninaowalea na wanaogopa kulipiza kisasi na kujificha kama Eliya wao wenyewe, na wanaweka vizuizi kwa njia zao. Fanyeni kazi hiyo. Wanatoa visingizio vya mamilioni ya kutokufanya kazi hiyo. Wanaogopa kuhubiri kweli. Bwana Yesu alinionyesha katika maono mwanamke akiomba alfajiri. Niliona mwanga mkali ndani ya chumba chake.
Njiwa alitulia begani mwake, yaani Roho Mtakatifu alishuka juu yake. Kadiri alivyozidi kuunganishwa na njiwa huyo, ndivyo mwanga ulivyozidi kumwakisi juu yake. Mtumishi huyu alipata neema na upako zaidi machoni mwake, kulikuwa na machozi ya furaha na alikuwa amepiga magoti mbele za Mungu. Roho Mtakatifu anachukua nafasi zote za maisha ya mtu huyo. Alipoacha kila sehemu ya mwili au roho, sehemu hizo ziliwekwa wakfu kwa Mungu na anachukua udhibiti wa maisha yake. Bwana Yesu alisema, huu ndio uhusiano ninaotaka na kanisa langu. Uhusiano wangu wa kiroho na mjakazi wangu unaimarika kila siku. Kadiri ukaribu wako na mimi ndivyo utakavyozidi kutokuguswa na shetani. Anapita mbali na kile ambacho ni changu. Wale waliona nguvu za Roho Mtakatifu, pepo huondoka na hawana nguvu ya kutenda kinyume chao. Wale wanaotii wakienenda katika utakatifu, ninawapa ninyi uwezo wa kumponda shetani. Mwanamke huyo ndani ya maono yangu aliinuka kutoka kwa maombi na kwenda kanisani. Alikuwa amejaa upako na umeme. Alifikisha ujumbe muhimu kwa kanisa. Alikuwa njia ya ufunuo mkuu na chombo kilichotumiwa na Mungu. Aliambia kanisa kwamba kanisa lilikuwa linapitia nyakati ngumu na halikumkaribia Mungu ili kupata mwongozo. Dhambi imekutenganisha na Mungu. Ukuta mkubwa wa kutenganisha ulijengwa kati ya Roho Mtakatifu, ndiyo maana haifanyi kazi kama ilivyokuwa zamani. Dhambi huimarisha uhusiano wako na shetani. Dhambi humpa shetani uwezo wa kutawala maisha yako kwa kubadilisha haiba yako. Hutaki kutubu ili Mungu aondoe ukuta wa kutengwa na dhambi unaokutenganisha na Roho Mtakatifu. Mnachanganya kilicho kitakatifu na dhambi. Mnachafua hekalu la Roho Mtakatifu. Umechafua sura ya asili ya Mungu ndani yako. Aliumba sura yake kamili. Ni kazi bora zaidi ambayo amewahi kutengeneza. Uzuri huu ni asili na unaonyesha urahisi. Uzuri wa juu wa bandia ulioumbwa na mwanadamu unakataa asili na kupinga kile ambacho Mungu alikiumba. Kuwa na asili na tazama kwenye kioo na uone sura ya Mungu. Jinsi unavyovaa huonyesha wewe ni haswa ni nani. Moyo uliojaa ubatili utajidhihirisha kwa jinsi unavyojipamba kwa nje. Yote hii inasababisha kiburi, kuinuliwa na kukupa hisia ya nguvu. Uzuri wa uongo ni ujanja na sura yake ya kuvutia ni ya kishetani. Udanganyifu huo ulikuwa katika tunda la bustani ya Edeni. Bwana Yesu Kristo alizaliwa katika hori na alikuwa rahisi na mnyenyekevu. Alikataa utukufu wake na kupunguzwa kuwa mtumishi. Sifa ya Bwana Yesu Kristo ni utakatifu. Anataka kanisa takatifu, kamili, wema na wazi. Wacha chemichemi na wazalishaji wa imani wawe safi vile vile. Mwanamke huyu ambaye hakuwa na ofisi kanisani alihubiri yale ambao wachungaji wengi hawana ujasiri wa kuhubiri. Nilimuona mwanamke huyu akihubiri kwa mamlaka na nikauliza, hii ni nani? Bwana Yesu akajibu, yeye anatoka katika kanisa ambalo ulienda kuhubiri, na kupitia ushuhuda wako alijitia nguvu na kubadilisha maisha yake. Yeye ni mmoja wa walinzi niliowainua duniani. Kuona hivyo nilifurahi kuona matunda ya kazi yangu. Baada ya ono hili nilipata maono mengine ya wanawake wawili wa Kristo wakibishana. Mmoja wao alizungumza neno moja la uharibifu kwa mwingine ambalo liliumiza na kutoa shimo kwenye kifua chake. Dada huyo alikuwa na huzuni. Roho Mtakatifu alimtumia mtumishi kuongea na mwanamke huyu aliyejeruhiwa. Mtu huyu alipozungumza kutoka kinywani mwake, maneno yalitoka kwa namna ya mipira ya moto. Mipira hiyo iliingia kwenye moyo wa dada huyo na kuziba tundu. Kano ya moyo ilikuwa imepasuka na neno likakusanya seli zilizolegea na kuziunganisha na kuponya jeraha. Mtumishi huyu alihubiri neno kwa mtu mwenye moyo mgumu. Alipofungua mdomo wake ukatokea mpira wa moto ulioingia moyoni mwa mtu huyo. Moyo wake ukayeyuka kama barafu. Mtu huyo alilia na kujitoa kwa Mungu. Moyo wake ukayeyuka kama nta ya mshumaa. Alikuwa amevunjika. Bwana Yesu aliniruhusu kuona moyo wa mtu huyu.
Moyo wa mtu huyu ulikuwa na mizizi midogo meusi. Kila kitu kilivunjwa kutoka moyoni. Usafishaji ulikuwa unafanywa wakati huyo. Mtu huyu alimgeukia Bwana Yesu. Na mfalme akamwendea, akamvisha pete kidoleni. Bwana Yesu akasema, hii ni pete ya uchumba. Mtu huyu ni mmoja wa walinzi ambao wanakaribiwa kuinuliwa hivi karibuni. Mwanamume aliyehubiri na kuachilia mipira ya moto kutoka kinywani mwake alikuwa akitumiwa sana kanisani na kuwaacha wanatheolojia wakiwa wamechanganyikiwa. Wahenga wa kanisa waliona aibu kwa maneno yaliyotoka kinywani mwa mtu huyo. Wakristo hao walikuwa na maarifa mahiri, lakini kiroho walikuwa mbali na Mungu. Mtu yule ambaye hakuwa na theolojia alizungumza maneno yaliyofichwa na yaliyojaa mafumbo ambayo hayajawahi kufunuliwa. Bwana Yesu alisema, huyu ni mmoja wa walinzi wangu ambao tayari nimemfufua. Ninawainua wadogo wawe hodari kama nilivyomfanya Daudi. Bwana Yesu alisema, kazi za kanisa duniani haziathiri chochote katika ulimwengu wa kiroho. Upako wa mwanadamu huchukua ofisi katika kanisa na huongeza ubinafsi wa Kristo wengi. Upako wangu ni muhimu zaidi. Bwana Yesu alinionyesha katika maono mvulana mnyenyekevu ambaye hakuwa na ofisi kanisani. Kijana huyu alimwomba mchungaji wake muasi na mwenye kiburi amwombee ili apate baraka. Mchungaji aliomba na maombi yake hayakujibiwa. Mvulana huyu alitumia miezi kadhaa akingojea baraka zake na hakuna kilichotokea. Mchungaji wake ambaye alisimama katika ofisi ya juu zaidi katika kanisa hilo, maombi yake hayakusikilizwa. Siku moja kijana aliamua kuomba. Maombi yake yalisikiwa na siku baadaye baraka zake zikaja. Yeye ndiye alikuwa mdogo kuliko wote kanisani na haikuwa na maana hata kidogo, kwa sababu hakuwa na nafasi ya kuwajibika kanisani. Mchungaji wake mwenye cheo cha juu zaidi hakuweza kufanya maombi yake kukubaliwa. Kijana huyo mnyenyekevu bila malipo kanisani alikuwa na mamlaka zaidi ya mchungaji wake. Bwana Yesu alisema, aliye mdogo ni mdogo naye ni mkuu katika ulimwengu wa kiroho. Mchungaji alijawa na masifu na kuwa na kiongozi. Alijiinua kwa kuwa mchungaji. Alivimba katika mwili wa maisha yake ya kiroho yakaanguka. Alikuwa katika mwili ataanguka rohoni. Kijana alijiondoa akajinyenyekesha na kupungua. Anayeshusha mwili wake mavumbini hukua kiroho, bali yeye autukuzaye mwili wake huishusha roho yake. Nilipata maono mengine na watu wawili waliovalia mavazi ya kivita. Walisema kwamba walikuwa wakombozi wa mateka. Niliona panga mbili zikishuka kutoka mbinguni, moja kwa kila mmoja. Shujaa wa kwanza alipopokea upanga wake alitoka nje akikata minyororo ya wafungwa waliokuwa mateka. Nafsi hizi ziliwekwa huru. Shetani alikasirika na kumshambulia ndugu huyu. Shetani alikuja katika umbo la joka. Shujaa huyu alipigana vita dhidi ya shetani, na mwanga mkali karibu na shujaa huo haungemwacha apoteze. Bwana Yesu aliniambia kuwa mtumishi wake huyu alipopokea karama ya neno lake alikuwa akiitumia kuziweka huru roho za watu. Shetani alikasirika na kumshambulia kwa mishale, mateso na majaribu, lakini yeye aliye na nuru maishani mwake hapotezi. Nuru ya uwepo wa Roho Mtakatifu ilikuwa ngao yake katika maisha yake. Shujaa wa pili alipopokea upanga aliutumia dhidi ya kaka yake. Alimjeruhi jirani yake na silaha zake za kivita zikachukuliwa kutoka kwenye mwili wake. Silaha zake zilichukuliwa zikimwacha uchi, akionyesha aibu yake. Bwana Yesu alisema, wote wanaotumia neno kujadili au kushiriki katika mijadala, kuwaumiza watu na kuwashambulia neno badala ya kulitumia kupata roho kutoka kwa hawa, nitaondoa karama zangu na mamlaka yangu. Bwana Yesu alisema, wale wanaopokea karama ya neno, ufahamu na maarifa ya kina, nitawanyang'anya karama zangu na kuzichukua kwa sababu hawakuzitumia. Walijivunia hekima yao na wasipozitumia kupata roho. Nitahitaji maisha ya kila ambaye aliyekufa bila kusikia neno langu kutoka mikononi mwa wale ambao walikuwa wamepokea zawadi ya usemi na maarifa.
Bwana Yesu pia alizungumza juu ya waoga ambao wana shida ya kuhubiri neno. Hawana ujasiri wa kuvuta roho na wanaona aibu kushiriki neno. Hofu yao ni kizuizi ambacho lazima kitoke. Nafsi zinazoomboleza na kuomba msaada ili mtu azungumze nao neno, hakuna mwoga atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu alinionyesha kanisa zuri sana la kioo lenye aina nyingi ya propaganda za uponyaji na mafanikio. Nitarudia, umati wa watu ulikuwa ukiingia ndani yake. Bwana Yesu alisema, kanisa hili limejaa kwa sababu ya matangazo ya kuvutia yanayosema wanaponya na kufanikiwa. Hakuna mtu kwa ajili yangu, ila kwa kile ninachoweza kutoa. Wachungaji wa huko wananitangaza, roho yangu haipo mahali hapa. Mchungaji hakutiwa mafuta na mimi, ni mtu aliyemweka wakfu. Sikumsahilisha kuwa mtume, bali walijitwika wenyewe kujiita mitume na kujinunulia vyeo na ofisi. Bwana Yesu alinionyesha katika maono malaika akiwa amebeba kitabu mkononi mwake, na juu ya gombo hili kulikuwa na mchoro wa nyumba ya madhabahu. Malaika alisema, huu ndio muundo wa nyumba mpya ya kiroho zilizo na mfano wa nyumba za mbinguni, ambazo ubunifu wake ni Roho Mtakatifu. Maisha mapya yatajengwa kwa utakatifu wa Mungu. Na malaika walikuwa wakiruka kuelekea kwenye kanisa dogo la mbao. Nuru iliangaza ndani ya kanisa hilo dogo na kuwaongoza watu mahali hapo. Mchungaji alihubiri utakatifu na watu wa kawaida walitii. Bwana Yesu alisema, ile nuru inaong'aa ndani ya kanisa ni roho yangu iliyopo pale. Kila mtu anavutiwa nayo. Ni watu wenye njaa na kiu. Mchungaji huyu mnyenyekevu aliwekwa wakfu na mimi kufungua kanisa hili dogo. Kabla hiyo kazi ndogo haijaanza, mimi ni mchungaji mnyenyekevu sana. Tayari nilikuwa sehemu ya miradi yangu. Niliona katika maono mipango ya Bwana Yesu kabla ya kanisa hilo dogo kufunguliwa. Malaika waliandika mbinguni mchoro wa kanisa kwenye mmea. Kila sehemu ya kanisa hilo lilikuwa na nambari sanifu. Malaika alishuka na mmea huo mahali alipochagua kujenga kanisa hilo. Malaika mwenye kipimo cha uzi ambacho alitua kabla ya kanisa na mbao kujengwa. Malaika alijenga kanisa lile na mwanga wa kazi hiyo ulivutia umakini. Mahali pa ugumu pa kufikiwa na watu, hata hivyo walipata kanisa hilo. Watu walitoka mbali kuhudhuria ibada hizi. Kitu cha pekee kilikuwa ni kikitendeka katika kanisa hilo ni mahali palipofichwa halikuwazuia watu kulipata. Bwana Yesu alisema, nilipozaliwa katika hori lile mahali pa unyonge, hakuna aliyejua nilipo. Malaika walikuwa katika sehemu ile ya unyonge iliyong'aa kwa utukufu wa Mungu. Mwangazo wa nyota ulioongoza mamajusi kwangu. Maono yangu yaliendelea katika ujenzi wa kanisa lililofanywa na malaika mahali pale maskini. Malaika huyo aliruka na kumwendea mchungaji huyo mnyenyekevu. Malaika mwenye chupa mkononi akamwaga aina ya mafuta ya mbinguni juu ya kichwa cha mchungaji. Punde nikaona mwanga mkali ukiingia ndani ya mtu yule aliyewezeshwa na Mungu. Bwana alisema, alitiwa mafuta na mimi ili kuchunga kazi hii takatifu. Malaika aliweka pete kwenye kidole cha mtu huyo. Bwana Yesu alisema, yeye amepokea mamlaka, atalitawala kanisa langu na kufanya agano lililotiwa muhuri kati yangu na yeye. Nilikuwa na mtazamo mwingine wa kanisa kubwa lililojengwa katika jiji zuri la katikati mwa jiji. Kanisa hili lilikuwa mbali na vijiji wanakoishi watu masikini. Bwana Yesu alisema, kanisa hili lilijengwa kwa ajili ya kupendezesha wanadamu, sio mimi. Masikini hawaendi kanisa hili kwa sababu wanakaa mbali. Ni wale wenye pesa tu ndio watakaokuja kanisa hili. Wachungaji wa kanisa hili wanajua kwamba watu wengi wanaokwenda huko ni watu wa tabaka la juu. Wanaomba pesa nyingi kwa sababu wanajua matajiri wanaweza kuzitoa. Kazi hii si yangu, ni ya wao. Wachungaji hawa wanatajirika na hawajali wokovu wa roho. Watu hawa wanaokuja katika kanisa haya huwekeza pesa zao katika kazi ya wanadamu, wala sio kazi yangu ya kweli. Sikuamini katika utajiri, ila yale yaliyokuwa ya lazima kwa ajili ya kuendelea kuishi. Kukusanya mali ni ubatili. Mali inapaswa kugawanywa kwa masikini ili kwamba kusiwe na hukumu katika nafsi zao.
Bwana Yesu alisema, kuna wingi wa manabii wa uongo kwenye vipindi vya televisheni. Wakristo wanaopenda kutazama vipindi vya Injili, pepo hizi za mafundisho zinawaongoza wengi kutoijua kweli. Wengi wanazama kwa sababu ya mikondo ya mafundisho haya. Kuna mambo mawili: nguvu zinazoathiri mienendo ya kiroho ya kanisa. Injili ya kweli ni mpatanishi anayemleta mtu kwa Mungu. Injili ya uongo ni mpatanishi anayempeleka mwanadamu kwa Shetani, huku mmoja akiokoka na mwingine analaani. Injili ya kweli ni kama maji safi. Ukitupa uchafu katika maji hayo, si safi tena na yamenajisika. Hivi ndivyo Shetani anavyokuwa akifanya na makanisa mengi, yakianzisha uongo mdogo unaondoa kiini cha Injili. Kifo na maisha ya kiroho yamo ndani ya yale yanayofundishwa makanisani. Wachungaji wengi wanawaua kundi lao kwa mafundisho wanaojifunza kutoka kwa manabii wa uongo kwenye mitandao. Waalike kwa sababu ya vyeo vyao vya kuvutia bila kutambua kwamba wanaleta uovu katika makanisa yao. Na ghafla imani yao inaangamizwa na mishangao kwa mafundisho yao ya uongo. Injili ya kisasa imekuwa na athari mbaya kwa mwili wa Kristo. Ya Roho Mtakatifu ni mbali na makanisa ya uongo. Tunapounganishwa na kile kilicho katika kiroho, tunaweza kuathiriwa na mema au mabaya kulingana na mafundisho tunayoamini. Ni aina mbalimbali za mikondo ya kiitikadi katikati yetu ambayo humuondoa mwanadamu kutoka katika ukweli. Ikiwa Mkristo hataenenda katika uongozi wa Roho Mtakatifu na badala yake anaongozwa na wale walimu wa uongo na manabii wa uongo, atahatarisha wokovu wake kwa kufuata mafundisho haya. Nilipata maono, samaki walikuwa wakifa na hawakuweza kutoka. Bwana Yesu alinifunulia kwamba nilichokuwa nikiona ni roho zinazonaswa katika udanganyifu na zinahitaji kuachiliwa na kuondolewa kutoka katika hatari hii. Mafundisho ya uongo wafanya hivi kwa kanisa. Bwana Yesu alinifunulia roho zinazoenda kuzimu na kuna mamilioni wanashuka mahali hapa. Kuna kundi la mapepo ambalo halijawahi kwenda duniani. Hawana akili na hawatumii akili kuweka mikakati ya kuharibu maisha. Ni wale walioko katika ulimwengu wa roho na hawainuki duniani na wako kuzimu wakiteka roho. Hiyo ndiyo kazi yao wanaijua zaidi. Ni mashetani wa hali ya chini, lakini ni wakubwa wenye jeuri na wamejaa chuki kwa watu. Wana nguvu kubwa ya kimwili ya takriban vifaru 10. Na wanathiolojia wengi wanasema kwamba pepo hawako kuzimu. Barua hiyo imewaua na kuwapofusha kiroho. Ni wale tu wanaojua yale ambayo Mungu amewafunulia haya. Nilikuwa kuzimu na nikaona mapepo haya kwa macho yangu. Ni wale tu wamepata uzoefu huu wanaojua ninachozungumza. Kuzimu ina kiwanda cha uovu kinachofanya dhambi nyingi kuinuka duniani. Ni uvumbuzi mpya wa uovu utakaokuwepo duniani ili kuwapotosha watu. Aina hizi za dhambi zimeundwa kuzimu na tayari zipo kuzimu kabla ya kwenda juu duniani. Kanisa la leo linahitaji kulilinda dhidi ya yale yajayo. Makanisa yamepoteza asili ya Roho Mtakatifu, hivyo yamepoteza ufahamu wa kiroho kwa neema na mabaya. Makanisa mengi yanakosa rasilimali za mbinguni za kupigana. Kanisa linatakiwa kuwa mahali ambapo roho zenye kiu huja na kukata kiu yao. Kanisa linatakiwa kuwa kimbilio la kiroho linalopitisha usalama kwa walio dhaifu wa kiroho. Makanisa mengi tayari yamechafuliwa na dhambi, makosa na uasherati, na hayana chochote kutoka kwa Mungu katika roho zao. Kanisa linalohubiri Injili ya kweli linaweza kubadilisha jiji lenye jeuri na maombi yake yakafanyika pepo kuwa wabaya. Miji yenye jeuri inaboreka kwa sababu ya maombi ya kanisa takatifu. Hata matetemeko ya ardhi hayafikii jiji ambalo kuna makanisa makubwa. Mungu huzuia uovu usije katika miji wakati kuna watu watakatifu wanaokaa ndani yake. Ulimwengu wa kiroho huathiri ulimwengu wetu wa kimwili. Sayari ya dunia iko chini ya ushawishi wa asiyeonekana. Kuna nguvu mbili zinazotenda kazi duniani ambazo ni nzuri na mbaya. Kanisa takatifu ni kama ufunguo unaounganisha dunia na mambo ya kiroho. Kanisa la kweli linaweza kuunganishwa na mbinguni na kuongoza kundi kwenye uzima wa milele. Kama vile kanisa la uongo limefungwa na giza na kuliongoza kundi kuzimu. Mtu anayetumiwa na Mungu ndani ya kanisa dhaifu Anaweza kuleta uamsho na kumzuia shetani asiharibu huduma yake. Mji wa Ninawi uliepushwa na hukumu na uharibifu kwa sababu walitubu baada ya kusikia nabii aliyehubiri juu ya dhambi. Mtu wa Mungu ni sala yenye nguvu dhidi ya nguvu za giza. Bila nabii wa kuonya, dhambi inaingia polepole bila mtu yoyote kutambua na kuganda maisha ya kiroho. Wakati uharibifu unakuja, huja haraka. Dhambi ondoa nguvu za mwamini, na ukitaka upako uje, ondoa dhambi.